Maana hujaitazama hadhira yako, umeamua kuandika tu, umekaa mwenyewe na script yako umeandika andika. Iangalie ina tabia gani, inataka nini na unataka kuifanyia nini. Ndio mchezo utakuwa huko bomba. Sisi mfano sisi tunaenda kufundisha, sawa, lakini hadhira yetu lazima iguse na mahusiano ya viongozi wa serikali na wananchi pamoja na mradi wenyewe husika wa maji. Sasa wewe mradi wa maji unapeleka masuala ya elimu, hujatazama hadhira yako, sawa eh? Hakikisha kazi utakayoiandaa haiendi kuichanganya jamii juu ya ujumbe unaokusudia. Kuna kazi unaweza ukaipeleka sasa, naona kama kelele vile. Unaona? Kuna kazi baada, nilisema pale mbele ya kiongozi, baada ya kufikisha ujumbe inaenda kugombanisha. Yaani wewe baada ya kwenda kupeleka ujumbe pale, wewe unaenda kutoka pale unaacha, wanaanza umesikia mwenyekiti wa kijiji kapigwa mapanga na wananchi sijui nini, watu wasema si wametuambia hapa, kwa nini yuko hivi yuko hivi. Iangalie hadhira yako, usije ukaichanganya. Baada ya kuelimisha unaenda kuweka migogoro. Sijui tunaelewana eh? Kama lengo lilikuwa ni kukemea ukimwi, angalia usihamasishe bange. Unaona ilivyofafanua, au malaria au madawa ya kulevya. Kama malaria tumie malaria, kama ukimwi ukimwi. Sasa ukimwi humo, malaria humo humo, ngono humo, yani vitu vyote vinaingia humo ambavyo sio message inayotakiwa. Sawa eh? Lazima ilenge jamii ile ile inaonyeshwa sanaa hiyo, lazima ilenge jamii. Mfano, tunataka kusema wanaosema basi nenda kwa vyuo vikuu. Nenda vyuo vikuu kufundisha, usiende sehemu nyingine kwenye malaria, unaenda kuongea msikitini labda, kumbe lengo lako ni kwenda kuelimisha msikitini. Sasa hiyo sawa, ukimwi hatukatai. Naenda kuelimisha msikitini ukimwi. Wakati msikitini masuala ya jamii, masuala wanajua kabisa. Mke mmoja, mume mmoja, au mume mmoja wake watatu, anajua hiyo na wanaelimisha kila siku. Lakini wewe sasa unaenda kuwapelekea masuala ya ukimwi kuhusu wanafunzi, wanakuelewa? Wanasema lazima izingatie mila na desturi ya jamii ile pasipo kuwakwaza. Kuna mila na desturi ni jambo jema sana. Huwezi ukaenda kwa Wamasai ukaleta mila za watu wa Tanga. Wale wanatakiwa uende nao vile vile wanavyotaka wenyewe. Mila wala wana tabia gani? Uwezo ukaja ukawachanganya wazee wa Kimasai, sawa, na watoto wa Kimasai, hawakai pamoja hata siku moja. Sio unakuja unakuta unakuta wanakaa kundi huku, unakuta wazee wanakaa peke yao, watoto peke yao, au hamjaona hiyo? Ndio mila zao. Sasa usiweze hebu kusanyeni pamoja, kaeni pamoja, hawana tabia hiyo na sio mila yao. Sasa akasema unaigiza kwa sanaa, hebu kaeni hapa, kaeni hapa. Waache wanavyokaa, jaribu kutumia mbinu mbadala, utawafikishaje ujumbe wote. Unaona? Lakini ujumbe huo usije tena ukawa unawagombanisha kati ya watoto na